Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Ali Kiba, King Kiba. Bwana, Ali Kiba amezungumza kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea, hususan ile interview ambayo aliifanya Mbosso, ni kwamba Kiba amekuja kuijibu. Ni kwamba baada tu hii ilikuwa katika Bibi Titi Memorial. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba kulikuwa kuna tamasha la Bibi Titi Memorial Festival ambalo lilikuwa linafanyika hivi karibuni. So ni kwamba Alikiba amepata fursa ya kujibu kile ambacho aliulizwa Mbosso, kwa sababu awali Mbosso alishuka stejini akaulizwa kuhusiana na yeye kuonekana katika studio za Kings Music Record akiwa anafanya kazi na Abdu Kiba ambaye ni ndugu wa damu wa Alikiba, mdogo wake Alikiba yani. Umeona? Na Mbosso akaeleza kwamba okay, hamna ubaya, hakuna ugomvi. Waandishi wa habari ndio wanatengenezaga ugomvi wa hawa wasanii, lakini wao hawana ugomvi, na ndio maana tumeona kwamba Abdu Kiba alishawahi kuonekana nyumbani kwa Diamond Mbezi Beach na waka vibe naye vizuri tu, na yeye pia Abdu Kiba amemwalika Mbosso Kings Music, ameenda kwa ajili ya kwenda kufanya collaboration. Kwa hiyo kuna ngoma ambayo inakuja kati ya Abdu Kiba na Mbosso. Umeona? Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini ukiachana na hilo pia kitu kingine ambacho alikizungumza Mbosso, kitu kingine ambacho amekizungumza Mbosso bwana ni kwamba alisema wazi kabisa kwamba hakuna ugomvi kati yao na timu yake ya WCB imemruhusu yeye kwenda Kings Music kurekod. Lakini pia akatoa rai Alikiba naye pia aende Wasafi naye pia akarekodi, itakuwa poa sana, wala hakuna ubaya, na ni muda wa Alikiba sasa hivi umri wake unaenda, anatakiwa apate kolabo na Diamond. So Mbosso alizungumza hivyo na tumezungumza hiyo issue, hiyo story tumeikava katika video iliyopita. Sasa Alikiba amekuja kureplay huo ujumbe baada ya kuulizwa kwamba je, Mbosso bwana tulifanya naye interview akasema kwamba yeye amekuja kufanya record Kings Music. Je, wewe pia itakuwa poa kwenda Wasafi kurekodi? Je, hilo swala linawezekana? Alikiba akasema, Alikiba akafunguka wazi kabisa kwamba yeye Mbosso kilichomleta Kings Music ni kazi. Kulikuwa kuna kazi, hakuna barriers, hakuna mtu kuzuiwa. Kwa hiyo amekuja kufanya kazi Kings Music na anafanya kazi na Abdu Kiba. Itakuwa poa vile vile Abdu Kiba naye pia akaenda Wasafi kufanya kazi kama the way ambavyo Mbosso alivyokuja huku Kings Music kufanya kazi. Hicho ndo kitu ambacho Alikiba alikizungumza moja kwa moja. Umeona? Na ni kitu kizuri na ni kitu ambacho amejibu swali vizuri kabisa bila ubaya, lakini wadau walikuwa wanatamani sana kumuona King akiwa anaenda Wasafi kurekodi. So akasema kwamba yeye bwana hawezi kwenda Wasafi iwapo mpaka kuwepo na kazi, lakini kwa sasa hivi hakuna kazi yoyote ambayo inahusisha Wasafi, kwa hiyo hawezi kwenda Wasafi, na yeye mwenyewe pia akiwa na kazi na Wasafi anaweza akaenda, lakini kwa vile hana kazi na Wasafi hawezi kwenda Wasafi. Akiwa na kazi zake yeye mwenyewe atakuwa na rekodi kwenye ofisi yake, kwa sababu anayo studio pale Kings Music Record. So Alikiba amejibu hilo swali vizuri tu, lakini nitakuelezea jinsi ambavyo baadhi ya page huko mitandaoni zilivyokuja kutwist mambo. Na hiyo interview ambayo ameifanya Alikiba baada tu ya kushuka katika jukwaa la Bibi Titi Memorial Festival, wameposti Crown wakaandika kwamba mfalme wa mziki wa Bongo Flava Alikiba amemjibu msanii Mbosso ambaye alimtaka kwenda studio Wasafi kurekodi baada ya yeye Mbosso kwenda studio za Kings Music Record kurekodi na Abdu Kiba. Alikiba alisikika akisema kwamba kwa sasa sababu ya yeye kwenda Kings Music alikuja kwa ajili ya Abdu Kiba, basi Abdu itabidi anatakiwa yeye pia aende kule Wasafi kwa ajili ya Mbosso, kwa sababu hakuna sababu ya kumfanya yeye aende Wasafi, yani yeye Kiba aende Wasafi, labda awe na kazi na Wasafi, na sasa hivi kazi hana. Kwa hiyo basi haina maana kwamba anashindwa kwenda, ila hana kazi ya kufanya huko Wasafi. Akiwa na kazi zake binafsi anaweza kazifanya ofisini kwake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa huku mitandaoni kuna page imekuja imeandika hivi kwamba siwezi kwenda Wasafi, kwamba Kiba amesema hivyo kwamba siwezi kwenda Wasafi, kama ni kazi nitafanya ofisini kwangu. Hiyo peji ya kwanza. Peji nyingine ikaja ikaandika kwamba siwezi kwenda Wasafi kamwe, kama ni kazi nina studio yangu. Mambo hayo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini at the end of the day ni kwamba comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na maneno ambayo ameyajibu Alikiba, which ameyajibu kwa wema, ni jambo ambalo limenyooka, na siku hizi kidogo tunaweza kusema kwamba Alikiba ana uwezo mkubwa sana wa kuzungumza na waandishi wa habari, tofauti na huko zamani. Zamani kidogo Kiba alikuwa anajibu shortcut kiasi kwamba ukiangalia interview zake zinaboa. Ukiangalia interview za wasanii wa Wasafi zilikuwa zinanoga kwa sababu wale jamaa wanajua kujieleza.
Lakini ukija kwa Kiba zilikuwa zinaboa. Sasa this time around, siku hizi kusema ule ukweli ni kwamba Alikiba anajua kuongea na media, anazungumza vizuri, ananyoosha maelezo, anajibu swali bila kuleta mtafaruku. Umeona eh? Ja, labda huko mitandaoni unajua Instagram watu wanakuza mambo, lakini kwa Kiba yeye akiulizwa swali anajibu kama lilivyo bila kuwa na bias, bila kuwa na upendeleo, ubaguzi wala kuonyesha chuki wala nini, anajibu very fair. Umeona? So ni kitu kizuri sana na ni improvement ambayo tumeinotice hivi karibuni kutoka kwake Alikiba. So hapo wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema huyu hapa Dully Sykes amesema kwamba mfalme kasema. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Big Daddy anasema kwamba bwana, ukiwa na msimamo kama Kiba utaonekana jeuri, unaringa, ila ndiyo maisha halisi tunayopaswa kuishi ili kukwepa mishale mingi. Umeona eh? Point hii hapa. Umeona bwana, sometime of course ukiwa na msimamo bwana, lazima utaonekana jeuri, unaringa, huna adabu, una dharau na vitu vingine kama hivyo, lakini ndio inabidi sometime uishi hivyo, kwa sababu unavyozidi kuchekacheka na watu yatakukuta mazito. Umeona bwana eh? Aha. Lakini pia kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, na ikitokea anataka kufanya kazi anasema kwamba ofisi anayo ya kufanyia kazi. Hivi mnajua kwa nini tulimuita pasua kichwa? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana hana kazi ya kufanya Wasafi, sasa aende kufanya nini jamani? Mbona mnamsumbua huyu kaka? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana Mwamba hapo amejibu kiakili sana. Of course huyu anaitwa JR Jackson Isaac amekuja kujibu hivyo. So Alikiba of course anajibu maswali siku hizi very clear, yani very kwa kutumia akili nyingi kama tulivyosema hapo awali. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba huyu ndo msanii mwenye misimamo. Kama MBOSSO alienda kwa ajili ya Abdukiba, basi Abdukiba aende kwa ajili ya MBOSSO. Short and clear. Na kama ni kufanya kazi, yeye pia ana ofisi zake. Kwa hiyo basi hawezi kwenda kufanya kazi ofisi za watu wengine. Na ukichunguza kwa umakini kabisa utagundua kwamba hao watu anaofanya nao kazi wote wanaenda ofisini kwake, na hata huyo Estukizi pia akitaka kufanya kazi na King Kiba basi ataenda kwenye studio za Kings Music Record. Hajawahi kwenda kwenye studio ya Estukizi. Umeona? Yeah, of course. Yaani huyu jamaa alichoandika hapa ni facts. Yani ni 100% sure. Yani ndo hivyo ilivyo. Yani huwezi ukamkuta Alikiba amechili studio ya Estukizi kwa sababu pale wanakuja wasanii wengi, wakina DIAMOND pale ndo kama kwao. Unaelewa? Kwa hiyo watakuja, watakutana, wataanza kuzusha maneno, na wakishakutana pale lazima watu wataanza kuzusha zusha vitu chini chini. Itaanza kuleta vitu visivyoeleweka. Ndio maana Kiba huaga haendi kokote. Msanii akitaka kufanya kazi na Kiba lazima aende katika studio yake ya Kings Music afanye naye kazi, akimaliza anaenda zake kucheza magame home, ana biashara zake, ana business, ana mambo mengi sana jamaa anayo ya kufanya. Lakini kumuona Kiba ameenda kupiga kelele katika studio ya mtu, amekaa amechill, anapiga story, ni vitu ambavyo havipo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.